Yo, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa karibu sana wa chaneli yetu ya Bio Media. Karibu sana kunako chaneli hii ya Bio Media. Mengi ya kihabari zaidi tunaambizana hapa. Nini ambacho kimejiri, nini ambacho kimetokea, nini ambacho kinaendelea, basi tunazungumza hapa. Lakini pia update ya habari mbalimbali ambazo zina mwendelezo wake, basi tunakusogezea kwa uzuri kabisa hapa katika chaneli yetu ya Bio Media. Kwenye story hii ya leo uko nami Official Rose D kama kawaida mpaka tamati. Niko na story gani hii leo? Unaambiwa Mange ametoboa siri, Wema ana roho mbaya na ndio maana hazai. Kamzuia Whozu kwenda kumuona mtoto wake Lola hospitalini kisa Tunda. Haya. Hii ni moja kati ya story ambayo kiukweli imeshangaza sana mitandaoni na ni kuhusu siri ambayo Mange Kimambi ameweza kuitoboa kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo kuhusu tukio ambalo amelifanya mwanadada Wema Sepetu aka The Tanzania Sweetheart la kumzuia bwana Whozu ambaye ni mpenzi wake kwa sasa hivi kwenda kumuona mtoto wake ambaye alipata naye kwa mwanadada Tunda. Sasa hapa namzungumzia Lola kwamba kuna video ambazo zilisambaa kwa kasi sana kwenye mitandao ya kijamii zikimuonyesha Tunda na mwanae Lola wakiwa hospitalini. Sasa mashabiki walihoji kutaka kujua nini kinamsumbua Lola, japokuwa hakuna ambaye alipata ukweli wa jambo ambalo lilikuwa linamsumbua Lola. Lakini jambo la kushangaza sasa ni kwamba Whozu ambaye ni baba yake Lola, ambaye pia ni mchumba wake ama mtu ambaye wako kwenye mahusiano na mwanadada Wema Sepetu, hakuonekana hospitalini. Nini kinaendelea? Maana ni jambo la ajabu kiukweli. Yeye kama baba kushindwa kufika hospitalini liliwashangaza mashabiki kibao yani, na kumuona mwanae mbaya zaidi. So kwa mujibu wa Wambea, inasemekana kuwa Whozu hata simu kupiga kuulizia maendeleo ya mtoto wake kwamba kuna jambo ambalo linaendelea hakuna. Hii ni hatari unaambiwa. Sasa jambo ambalo lilizidi kuongeza maswali mengi kunako mashabiki mbalimbali na kusema kuwa hata kama ameachana na mzazi mwenzake kwa maugomvi yao, lakini wasimhusishe basi mtoto kwenye maugomvi yao. So kiukweli haikupendeza, lakini pia mashabiki mbalimbali hawakupendezwa na hilo. Na wote tunafahamu kuwa kwa sasa Whozu na Wema ni mtu na mpenzi wake. Licha ya kuwa waliachana, sasa wamerudiana upya na penzi liko mubashara, penzi liko motomoto. Na hii ni baada ya maswali kuwa mengi sasa mitandaoni kuhusu Whozu kushindwa kwenda kumuona Lola hospitalini ambaye ni binti yake. Kama ambavyo tunafahamu dada wa taifa basi ameweza kuliingilia hapo. Tunamzungumzia mwanadada Mange Kimambi. Ameweza kuingilia swala hili na kuzungumza mambo kadhaa kwa kile ambacho kinaendelea. Kama ambavyo tunafahamu Mange bwana ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi. Nini baada ya kutoboa siri sababu ya Whozu kushindwa kwenda kumuona Lola akiwa hospitalini. So kupitia akaunti yake ya Mange Kimambi hapo ameandika hivi. So na mimi ninanukuu kwa ajili ya faida ya kwako wewe ambao unanitazama na kunifuatilia. Amesema msimlaumu Whozu jamani, mwenye makosa ni Wema, maana Wema ana ugomvi na Tunda. Hii ni kutokana na kauli ambayo Tunda aliongea kuhusu Wema kuwa hazai, asiwe anamshobokea mtoto wake. Maana hajui uchungu wa kuzaa. Hii ni kutokana na Wema kuwa anampenda sana Lola kabla ya kugombana na baba yake bwana mkubwa Whozu. Na kiukweli tulikuwa tunaona Wema vile alivyokuwa akimpenda sana mtoto wa Whozu, lakini tokeo wamegombana na Wema, Wema na Whozu waliposameheana, Whozu tu ndo karudi kwa Wema, lakini kwa upande wa Lola kaendelea kubaki na mama yake ambaye ni Tunda. Kwa hiyo Wema amemzuia Whozu kwenda kumuona mtoto wake, na akisubutu kwenda tu kule hospitalini basi wanaweza kuachana. Na kiukweli Whozu anampenda sana Wema, na ndio maana kashindwa hata kwenda hospitalini kumuona mwanaye ambaye ni Lola akiwa kule hospitalini. Hii ni maajabu sana, mapenzi yana nguvu jamani. Nilishawahi kumwambia kuwa Wema, wewe una roho mbaya na ndio maana hupati mtoto. Ugomvi wako na Tunda unasababisha Whozu kushindwa kwenda kumuona mtoto wake. Inaumiza sana kwa kweli. Na Lola alimzoea sana baba yake. Sasa hii mdogo mdogo Wema anataka kupunguza upendo wa baba na mtoto. Nimeshakwisha kuona hili. Bana, alimaliza kwa kuandika hivyo mwanadada Mange Kimambi kupitia page yake ya Instagram ama akaunti yake pia ya Mange Kimambi kuhusiana na ile ambalo linaendelea, Whozu kushindwa kwenda kumuona binti yake ambaye ni Lola kule hospitalini. So nukuu ya mwanadada Mange Kimambi, dada wa taifa, kuhusiana na Wema Sepetu pamoja na Whozu waki Lola akiwa ndiye sababu kubwa inatamatika hapo. Mimi nakuja kwako wewe ambaye unanitazama na kunifuatilia kwa wakati huu, una lipi la kuzungumza? Yapi ambayo ni maoni yako kuhusiana na hili ambalo linaendelea? Unadhani Wema kweli amemkataza Whozu kwenda kumuona mtoto wake Lola au Mange anamsingizia tu? Endelea kudondosha comment ya kwako hapo ukiniambia wewe mawazo yako ni yapi? Maana bwana tunamfahamu mwanadada Mange akili zake huwa anazijuaga mwenyewe. Lakini tunatamani kufahamu na wewe mdau wetu, ni kweli Wema ana uwezo wa kumzuia Whozu kwenda kumtizama Lola hospitalini? Ama hili limekaaje kwa upande wako? Achilia comment yako hapo, tutakuja kuipitia kwa uzuri kabisa next time. Mimi ni Official Rose D kwenye 1 na 2. Mpaka wakati mwingine, endelea kusubscribe, ni jambo ambalo litakuwa linapendeza zaidi.